Kitengenezewe mazingira na chenyewe kiweze kushindana katika ile misingi. Kwa kupewa gari ni eneo ambalo la kusaidia kiusafiri ili uweze kuwafikia watu walio wengi. Na ujue ili watu wapate wafanye maamuzi, ni lazima wasikize sera, hoja, falsafa, lakini pia itikadi ya chama chenyewe uweze kuelewa.
Kweli.
Ufanye uchaguzi ambao uko sahihi. Umeelewa? Unakwenda kuchagua kilicho bora baada ya kusikiliza zile sera. Umeelewa? Ndio maana umesema uliona zile hoja za nini? Za chama cha CHAUMMA pale katika viwanja vya Biafra. Sawa? Umeona namna ambavyo walivyofanya na umezungumzia V8. Sawa?
Hatari.
Umeona huo hatari. Sasa kama wataweza kutoka hapo, wakazungumzia eneo lingine la Tanzania, wakafika labda kule Ngara, Kigoma, Kagera, nazungumzia Mtwara, umezungumzia labda Songwe, Rukwa huko, maeneo ambayo unaona kabisa kwamba kuna umbali kwa kutokea. Umeelewa? Inaweza usafiri utawasaidia.
Anko.
Yes.
Okay, hivi kuna ule usafiri walikuwa wanapewa na Wesa. Budget ya Wesa, si ndio? Ama Wesa unajitegemea, wewe tunakupa kifaa.
Amna, waliomba, kuna mtu aliomba akasema bwana, kwa sababu mmetupa gari basi na mafuta mtu angalie.
Bado umenipa ubwabwa, tia na mboga.
Amna bwana umetia mboga
Tia na mboga.
Tia mboga.
bwana.
Manake huwezi kwenda hivi hivi.
Inabidi waombe.
Kwani hata mzee ubwabwa ile ubwabwa wake sana tia na mboga?
Yeah, sure. Hatari. Hatari. Yeye anasema kwamba sema yule mzee wangu friji lake waligandishagi kabisa yani.
Aligandishi kabisa.
Bwana.
Anasema kwamba vyama vya kisiasa vikiitwa labda kwenye mikutano ya chama tawala, huo wanasainishwa posho yani. Unaelewa? Wanasainishwa posho. Yaani kama unavyoona ile mikutano ile wanavyosema tuna ugeni kutoka vyama tofauti nini na nini.
Na wanakunja posho.
Wakienda pale wanasainishwa. Alifanywa interview na jamaa mmoja. Alifanywa interview na huyu jamaa nani anaitwa nani? Odemba sijui somebody.
Udemba.
Kwa hiyo wewe ulitumia kula na wewe umehusika kwenye kula kodi za wananchi. Sisi wanatupatia. Nikasema mwenyekiti wangu naye bana. Sisi tunapewa. Sasa tukipewa tushinde kwa nini?
Hasa kupewa pia unaangalia kama wewe unaona kama utashi wako ukuruhusu unaweza ukaamua kuacha.
Achana na utashi, wewe pale umealikwa, ukipewa wewe ni halali yako.
Yeah. Tuzungumze kwenye haya magari ambayo yametolewa, si ndio? Mimi sijawahi wakati nafuatilia hizi siasa. Sijawahi kusikia ama kuona chaguzi zilizopita watu wakipewa usafiri. This is the first time ama watu wanapewa.
Yes, na mimi sina kumbukumbu nzuri kwenye jambo hilo, lakini tuangalie uzuri au ubaya. Nafikiri ndio hoja ya msingi.
Tuanze kwenye uzuri.
Uzuri ni kwamba vyama vingi, umesikia? Sio vyama vyote vina nguvu sawa, iwe ya kiuchumi.
Yeah.
Sasa kama havina nguvu hiyo ya kiuchumi, lakini vinawezekana vikawa vina sera nzuri, sababu sera anazipima ni wananchi wenyewe.
Yeah.
Sasa vinapataje hizo nguvu kama havijawezeshwa? Na sheria zetu na kanuni zetu zinazungumza ili uweze kupata ruzuku ni lazima uwe na wabunge, uwakilishi bungeni, au sio? Sasa kama huna uwakilishi maana yake huwezi kupata chochote. Kwa hiyo mimi kwenye hii INEC kuamua kuwasaidia kupata magari kwa maana sehemu ya usafiri, inasaidia angalau na wenyewe kusogea kwenye eneo moja kwenda kwenye kushindana. Sawa? Hiyo kwangu ni eneo ambalo naliona limekaa sawa.
Yeah, okay. Sawa.
Labda mtazamo wako.
Bwana anko uko sawa kwenye engo ya uzuri, itawasaidia kupata walau nguvu kidogo, walau nguvu kidogo ya kukompiti na kufikisha sera.
Kidogo
Sio kwamba watafika sana ndani.
Mimi mimi na wasiwasi na kuhusiana na nilikuwa nimeongea hapo lakini mlikuwa mnaona kama nachekesha. Lakini that's a serious. Kwamba wewe ambao umepewa gari, huyu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ndio? Like president or chairman wa na tume huru ya uchaguzi ndio? Anateuliwa na nani?
Na rais
Na rais
Au wanaenda kushindana, wanashindana na nani?
na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Ambaye ni nani?
Ni mwenyekiti wa Chama cha
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Ambaye ni nani?
wakati huo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Ambaye ni nani?
ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mgombea.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mgombea wa urais.
Lakini kumbuka hapo mnakwepa, ila shughuli za kirahisi zinaendelea kama kawaida.
Ulitaka nani azisimamie? Yeye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Sasa huko unatupeleka wapi?
Lakini mnaelewa kwamba logic inayotaka kuizungumza.
Tukizungumza uchaguzi hatuzungumzii rais, tunazungumza mgombea.
Lojiki yako. Unajua una mantiki. Sasa unatakiwa
Uko sawa?
Ila
utengenezee hoja.
ama naogopa nitawaponza.
No. Sisi tunazungumzia hoja, ni story.
Si tunapiga tu mastori yetu.
Tunapiga story yeye.
Ni story. Sasa anyway, nafikiri akili ya wengi hata labda wao ambao watakuwa wamepewa huo usafiri, si ndio? Na hisi watakuwa wanashindwa kuchallenge kutokana na kwamba anyway, sasa huyu tutamchallenge vipi? Ama huyu hawa chama tawala tutawachallenge vipi? Na hao ndio ambao wameshikilia dola. Na huyu pasina huyu kutupa huu usafiri. Umeelewa?
Yeah.
Itakuwaje? Sijui unanielewa?
Lakini nakumbuka wakati siku anapewa magari pale, Madam President, rais aliuliza kwamba jamani, hili gari naweza nikabadilisha rangi?
Ameuliza.
Yale aliuliza, akasema sawa. Unaelewa?
Yeah.
Sasa mimi swali langu nasema kwamba na wao ukute labda watakuwa na maswali hayo kama ambavyo mimi najiuliza, wataamua kupiga tu points za kawaida, hawataweza ku challenge vile ipasavyo, kwa sababu wataweza kusema jamani, huyu mtu kashatupa magari katupa nini na nini, na hisi kama hakutakuwa na nguvu.
Lakini tunasikia watu wanagonga nani hoja kwenye kampeni bwana.
Kwani umesikia kwenye uzinduzi wa Chauma, uzinduzi wao ukuona hoja?
Sasa hoja zipo, lakini zina mafuta mafuta kidogo.
Mafuta gani tena?
Unajua, ngoja niseme kitu kimoja. Kuna namna ya kutafsiri. Wapo ambao wanapeleka hoja moja kwa moja vile ambavyo wanaona. Unajua vyama vinatofautiana misingi ya kiitikadi. Sasa tunavyowaona Chauma, inawezekana namna wanavyo approach siasa zao isiwe sawa na ACT Wazalendo.
Kabisa.
Sawa? Isiwe sawa na Tadea. Isiwe sawa labda na of course Chadema wapo, sawa.
Hivi mzee wangu yule nani, Cheyo chama gani?
Lakini DP chama no, Cheo yuko chama cha UDP.
Ah, yeah. UDP Cheyo.
UDP. DP ilikuwa chama cha marehemu Christopher Mtikila.
Mtikila.
Yes, ndio chama chake kinaitwa DP, Democrat Party. Miongoni mwa wanasiasa hodari na bora sana Tanzania, Christopher Mtikila.
Kuwahi kutokea. Kabisa 100%.
Yes. Sasa mzee Cheo yeye chama chake ni cha UDP. Kwa hiyo huwezi kutarajia kwamba itikadi ya chama hiki na chama hiki zikawa zinafanana.
Zinafanana.
Zinaweza zikawa zinakaribiana kwenye baadhi ya mambo, sawa? Ila sasa hapo mtaenda kutofautiana. Sasa bahati mbaya ama isivyo bahati ni kwamba sisi tukisema kwenye majukwaa huwezi kujua kama chama hichi itikadi yake hasa ya msingi ni nini. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nategemea kuona kwenye uchaguzi huu tuanze kuziona sera zinazofungamana na itikadi ya chama kwa
Yeah.
Chauma sera yao inaonekana ni ubwabwa.
ni ubwabwa. Itikadi yao sasa. Unajua itikadi zipo, ujamaa, ubepari, sio nini
Yeah.
Sasa wao
Yeah.
zote.
hawajaonyesha hicho kitu. Wao wameonyesha sera tu.
Lazima uwe na huo msingi unaokubeba hapo kati. Ule msingi ndio utajua hii sera hizi tukimchagua huyu kulingana na sera hizi utekelezaji wake unaweza kawa kwa namna hii.
Yeah.
Lakini anko
Yeah.
Yes.
mwanachauma huyo sawa.
Yeah. Ah, mimi nilikuwa Chauma.
Wewe ulikuwa basi mimi naulizeni nyinyi kwamba nadhani kipaumbele chetu sasa hivi sisi ni ubwabwa.
Wewe
Yani nyinyi kwa sio mimi.
Hivi unajua, lakini ukiangalia kikawaida ubwabwa, wakati tunazungumza ubwabwa sio vile ambavyo unafikiri tafsiri yako ni kwamba wananchi natakiwa washibe. Wakishashiba wana uwezo wa kufanya kazi. Wananchi wakiwa na njaa hawawezi kufanya kazi. Umeelewa? Na hawawezi kujenga nchi. Sijui unaelewa? Ndio maana mwaka 2000 wakiwa na njaa watu hawawezi kujenga nchi.
wakiwa
Sasa hii njaa unaweza ukaitafsiri wewe vyovyote vile ambavyo utaweza na utapata majibu kwa nini tuko tunazungumza kwamba watu wale ubwabwa ili washibe. Ndio maana tulisema kwamba tutaleta zama sera, tulizungumza mipango yetu. Tulisema kwamba tutaleta bahari kutoka wapi?
Huoni kama
Dar es Salaam kuja Dodoma wakati ule.
hiyo sasa ilikuwa wakati ule.
wakati ule
Sasa hivi sikia, hebu tuende vizuri kwanza.
Wakati ule 2020.
Hoja nzuri nafikiri kwamba je, vipaumbele vyetu sisi ni ubwabwa? Kama sio ubwabwa, ni namna ambavyo mgombea ameweza kuzungumzia hoja kubwa katika lugha ya picha. Namna ambavyo labda Chauma wanazungumzia hoja nzuri katika lugha ya picha, kwamba labda matatizo ya wananchi wakayafungamanisha na food security, kwamba watu wakiwa na usalama wa chakula basi inamaanisha kwamba wanaweza kuwa wanapata usalama mwingine.
Of course.
Sawa, tunawezekana tukaondokana na magonjwa mbalimbali kwa sababu watu wanapata chakula kilichokuwa bora na vitu vingine.
100%.
Of course ukitafsiri chakula, mimi nilivyowaza pia anko ni kwamba unajua mtu akishiba kama ulivyosema, kwanza hata akiwa darasani atasoma vizuri, afya pia itakuwa vizuri kwa sababu chakula kina virutubisho, uwezo wa kuwaza, upigwe
Inaweza kuwa ni hoja yao nzuri. Kwa hiyo ukienda hospitali wewe kabla ya kutundukiwa drip unatakiwa kwanza upigwe wali maharage. Asi ndio?
Ubwabwa.
Yani kwamba wewe ukiwa hospitali kabla tuja kucheki mengine tunaanza na
Lakini
ubwabwa.
wali maharage.
usikishaga nguvu si wanakupiga nini maglucose manini manini upate nguvu.
Sio wali maharage.
Wali
Wali maharage.
Yani lazima tuende
maharage kwanza. Baada ya hapo ndo utapigwa
Ubwabwa.
labda vitu vingine.
manani vitu vingine.
Wewe si ndio unataka huko.
Sawa, point yangu ni ile ile kwamba tumestiki hapo sana na nafikiri kwamba mimi na mtazamo wangu nahisi kwamba watu hawa wagombea urais wengine hawa watashindwa kuchallenge ipasavyo. Nahisi kwamba kupewa haya huu usafiri, kupewa nini na nini, umeelewa?
Itaweza kunyong'onyesha wao kuweza kuchallenge kwa sababu ya mtazamo ambao mimi nimewaza.
Kwa hiyo
Umeelewa? Lakini nafikiri na wao pia kimoyoni wanaweza kama wamewaza hivyo.
Yeah.
ni
Umeelewa?
Ni mtazamo, yes.
mtazamo au tutumie lugha rahisi kwamba umepewa taka.
Attack. No. Kwamba
Sinaweza ikawa kwa ajili ya kuwadhoofisha. Kwa sababu kama 0 kilomita ile ukiweka bei yake na bei ya ruzuku havipishani kwa baadhi ya vyama ujue.
hapana.
Kwa baadhi ya vyama vipishani.
Kwa baadhi ya vyama bei ya ruzuku haipishani. Kwa hiyo
Ile ni
Mimi nina wasiwasi. Sisi CHAUMMA hata ile ruzuku yetu.
mtu akiko
wasiwasi wenu mimi nautoa.
Of course, mimi nimekuelewa sasa hapa, nimekuelewa.
Nautoa.
Hapa sasa ndo nimekuelewa vizuri.
Wewe umeelewa nini?
Kwa sababu ile gari sawa, ile 0 kilomita imekuja kabisa imeshushwa hapa pa bei yake na gharama yake. Kuna baadhi ya vyama ile ruzuku haingii pale, haifiki.
Alafu ruzuku haifiki kule.
Sasa ile gari moja
Hebu tujiulize kitu kimoja. Kama chama kilikuwa hakina uwezo wa kutoka labda Dar es Salaam mpaka Kigoma, kingewafikia wananchi wa Kigoma?
Sio kwamba kina uwezo. Mikakati yao ni ipi ya kutoka?
Mikakati yao, okay, tuende taratibu.
Unatumia mbinu gani za kuweza kutafuta wanachama wengi ili hao wanachama waweze kusapoti chama? Kwa sababu yeah.
Uwabadilishe wanachama kuwa fedha, sio? Sasa tuende wanachama.
Kwa sababu Chama cha Mapinduzi, mimi nakumbuka miaka ya nyuma wakati nimechukua kadi ya Chama cha Mapinduzi nililipia.
Unaona?
Umeelewa? Unalipia, unachukua kadi unalipia.
Miaka yako ya nyuma, ngoja nikwambie, miaka yako ya nyuma sio sawa na mtu ambaye miaka yake ya nyuma kuanzia 77.
Ehe.
Na ule wa 77 na kuna miaka yake ya nyuma zama za tano. Na kuna miaka ya nyuma ya mtu zama za taa.
Kwa hiyo unataka kusemaje?
Kuna miaka ya nyuma ya mtu zama za AA. Sasa wewe miaka yako ya nyuma ina limit na yenyewe pia, au
Aha.
Ila mimi nikwambie kwa sasa ni
sio?
Mimi nilichukua kadi ya Chama cha Mapinduzi, nilichukua ilikuwa ni mwaka 2011.
rahisi sana kwa vyama.
Nilipia 11.
2010?
11.
Okay.
Umeelewa? Ehe, na nilipia.
Bado iko hai.
Hapo kabla chama chake kilikuwa kijaja.
Yani kwamba baadaye nikaondoka nikakutana na mzee wangu nani?
Kabla chama chake.
Okay. Na kwenyewe haupo.
Hashim Rungwe. Umeelewa?
Na kwenyewe
Na kwenyewe haupo.
Na kwenye sipo.
sijui anatafuta wapi.
Sasa sikia nikwambie, mimi nimependa ile hoja yako vyama. Unajua